Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako wa Regist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi bana, mzungumzia mzee mzima Diamond bana kuzungumza na kuweka wazi kuhusu kolabo yake na bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO kutoka Kings Music, ambapo ila bana wamekuwa na mabifu ya muda mrefu sana. Sasa kumekuwa kuna uvumi ambao unaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile Diamond hivi akimtaka msanii kutoka kwa bwana mkubwa Alikiba anajulikana kwa jina la K-Tuga, na hii ni baada ya K-Tuga mwenyewe bana kuthibitisha kusema kwamba hivi sasa bana Kings Music kama vile Alikiba amekuwa akitupilia mbali hivi, kwa kwamba amekuwa akiwekeza sana kwenye masuala mazima ya media kuliko hii Kings Music ambayo ni record label iliyomfanya bwana mkubwa K-Tuga aweze kutambulika kwa mitandao ya kijamii. Sasa tokea Alikiba bwana amejiwekeza sana kwenye swala zima la media, especially hii radio yake inajulikana kwa jina la Clown FM. Kiukweli amekuwa kama vile akiifungia vioo hii record label yake, na kama unavyofahamu ya kwamba wasanii bana huwa wanapenda kuachia hit song ili hao mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia kila siku waweze kupata zile ladha za wasanii wao ambao wamekuwa wakiachia nyimbo. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba K-Tuga amechoka kuendelea kukaa kwenye record label ambayo haina mafanikio yoyote wala wasanii hawapati fursa kuweza kuachia nyimbo, wamekuwa tu kimya. Kiukweli wamekuwa wakipotea kwenye game kwa sababu wanaamini kwamba ili maisha yaweze kwenda kwao wanategemea mziki ndio uweze kuwafanya waweze kuendesha maisha. Sasa kitendo cha record label kukaa kimya kwa muda mrefu ni kitu ambacho huenda kilikuwa kimemkera bwana mkubwa K-Tuga mpaka kusambaa kwa taarifa kwamba K-Tuga bwana anataka kushift kutoka kwa bwana mkubwa Alikiba kuingia Wasafi. Hii ni baada ya Diamond bana kuweka wazi kusema kwamba Wasafi ni record label ya kila mtu, kwa maana kwamba msanii yote mwenye discipline, msanii yote mwenye uwezo wa kuimba, lakini pia msanii yote mbunifu anaruhusiwa tu kuingia kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond. Kwa dhahiri shahiri kwamba Diamond alilikubali swala la bwana mkubwa K-Tuga bana kutoka kwa bwana mkubwa Alikiba kuingia Wasafi. Ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kikitrend sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi kusema kwamba hiki ambacho anakifanya Diamond huenda ikawa labda ana lengo la kutaka kumwangusha bwana mkubwa Alikiba. Sasa baada ya maneno kwa mengi kwa mitandao ya kijamii siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha pale hapa nchini Tanzania, bwana mkubwa Diamond bwana aliulizwa na mwandishi wa habari moja ya swali ambayo kiukweli lilileta utata mkubwa sana kumhusu bwana mkubwa Diamond. Mwandishi alimuuliza kumwambia kwamba hivi sasa bwana, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakitamani sana kuona wewe na Alikiba mkiachia collab moja, una nini cha kuzungumza juu ya mashabiki ambao wanatamani kuona siku moja kuna collab baina yako wewe na Alikiba kama ilivyofanyika huko Nigeria, bwana mkubwa Wizkid pamoja na ndugu yetu hapa namzungumzia Davido, walikuwa na mabifu ya muda mrefu sana, lakini tokea wamemaliza mabifu yao wamekaa chini kutengeneza nyimbo ambayo kiukweli wametangaza ulimwengu, wameutangazia dunia kwamba kuna nyimbo ambayo ataiachia baina yake na Wizkid, na ni nyimbo ambayo kiukweli inasubiriwa na baadhi ya mashabiki wengi, kwa sababu Davido na bwana mkubwa Wizkid walikuwa na mabifu ya muda mrefu na wakawa wamemaliza bifu zao na kile wamekuwa wakimaliza zile tofauti zao ambazo zilikuwa zikiwafanya wakae mbali, lakini hivi sasa wana collab ambayo wametengeneza. Sasa inakuwaje kwa wewe na Alikiba hapa Tanzania? Kitu ambacho Diamond amezungumza ndicho ambacho kimewacha watu wengi sana midomo wazi kusema kwamba huenda ikawa labda Diamond alikuwa akitamani muda mrefu sana kufanya collab na bwana mkubwa Alikiba. Diamond alizungumza kusema kwamba mziki siku zote ni biashara na kila mtu anafahamu ya kwamba mziki ni biashara. Kwa hiyo inapofika swala la biashara, na wengi tunaamini kwamba biashara ni swala la kuingiza pesa. Sasa when it come to kwenye swala la kuingiza pesa bana, huaga mimi siangaliagi mabifu. Kwa hiyo tunaweza tukaweka mabifu pembeni tukafanya kazi ili tuweze kupata kipato. Kwa hiyo swala la mabifu na swala la kazi ni vitu viwili tofauti. Tungeweka mabifu pembeni tungefanya kazi ili maisha mengine yaendelee. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa mtandao wa kijamii na mashabiki kusema kwamba Diamond bana amekuwa akitamani sana kwa muda mrefu kufanya kazi na bwana mkubwa Alikiba, lakini Alikiba amekuwa kama vile akimkwepa hivi bwana mkubwa Diamond kwa kutaka kuendeleza haya mabifu yao, kwa sababu anaamini kwamba kumaliza bifu na bwana mkubwa Diamond kutamfanya Alikiba aweze kupotea kwenye game, na wengi wanaamini hivyo kwa maana kwamba Alikiba bwana hivi sasa kwenye game ya muziki kama vile imeanza kumtupa mkono hivi. Kwa hiyo anategemea bifu lake na Diamond ili aweze kujikuza. Kwa hiyo kitendo cha yeye kumaliza bifu na Diamond sasa ni kama huyo Alikiba ambaye tunamsikia hivi sasa anaweza akasikia kabisa, kwa sababu hata mwenyewe Alikiba alishakuweka wazi kusema kwamba mabifu huwa yanatumika kutengeneza mazingira ya kuwafanya wasanii ili waweze kuwa wakubwa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Alikiba anaendelea kutamani kuwa na bifu na bwana mkubwa Diamond, lakini Diamond anataka kulimaliza bifu lake na bwana mkubwa Alikiba, lakini Alikiba amekuwa kama vile akimkwepa hivi. Kwa hiyo kwa kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Diamond, dhahiri shahiri kwamba anamtaka bwana mkubwa Alikiba wafanye collab, na hata kipindi fulani hivi Alikiba alishakuweka wazi kusema kwamba yeye na Diamond haimaanishi kwamba yeye ndio ana bifu na Diamond, no, ila kama Diamond atakuwa tayari kufanya collab Na yeye Alikiba. Basi pia Alikiba hana tatizo na Diamond. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba wilaya bana, huenda kuna siku wanaweza wakaachia kolabo moja, licha kuwa Alikiba kipindi fulani alikuwa kibana bana sana na mpaka hivi sasa amekuwa akizungumza tu, lakini bado kama vile kuna kitu fulani anako hivi hataki kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond, akiamini kwamba huenda akiwa karibu na Diamond atapotea kwenye game. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kuna siku huenda wilaya bana wakaachia kolabo moja ambayo kiukweli huenda ikatikisa sana Tanzania, lakini pia ikatikisa Afrika kwa ujumla, kwa sababu bifu la Diamond na Alikiba ni la muda mrefu sana. Na ikumbuke tu kwamba juzi kati hivi kuna kionjo fulani ambacho kiliachiliwa kwenye moja ya kituo cha habari ambacho Tanzania. Kionjo hicho bana kilikuwa cha muda kweli, ambapo kulikuwa kuna vocal ya bwana mkubwa Alikiba, lakini pia kulikuwa kuna vocal ya ndugu yetu Diamond. Na kiukweli hicho kipande cha hiyo nyimbo bana kimetembea sana kwa mitandao ya kijamii kudhihirisha kwamba mashabiki bana wapo tayari. Pia mashabiki wanatamani sana kuona Diamond na ndugu yetu Alikiba wakiwa kwenye kolabo moja, kwa maana kwamba umri unatupa mkono hivi sasa, muda unakwenda, Alikiba atazeeka na Diamond atazeeka, mwisho wa siku atakosa ile ladha ambayo amekuwa akiitaka. Kwa hiyo kama Diamond yuko tayari kufanya kolabo na Alikiba, basi Alikiba akunjue moyo ili waingie studio warekodi ngoma moja ili ije kuja kuwa tishio hapa Tanzania, kwa sababu ni miongoni mwa nyimbo ambazo huenda zikapokelewa vizuri sana, kwa sababu Diamond na Alikiba bwana Biflo ni la muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kuona Wilaya bana wakiachia nyimbo ya pamoja juu ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kusema kwamba unapokuja kwenye swala zima la muziki, unapokuja kwenye swala zima la I mean industry ya muziki, muziki ni biashara na biashara ni pesa bwana. Kwa hiyo unapokuja swala la pesa, masuala ya mabifu tunaweka pembeni, tunafanya kazi, maisha yaendelee. Kwa hiyo dhahiri ile kwamba Diamond yuko tayari kufanya kolabo na bwana mkubwa Alikiba. Sasa wewe mpenzi Fadebo Media, unadhani kwamba Alikiba atakuwa tayari kweli kufanya kolabo na bwana mkubwa Diamond juu hiki ambacho amekizungumza mzee mzima Diamond? Na unadhani kwamba ni kweli nyimbo ya Diamond na Alikiba endapo kama wataiachia pamoja itakuwa tishio Tanzania au itakuwa ni nyimbo tu ya kawaida, kwa sababu watu wengi tayari wameshazoea mabifu kati ya Diamond na bwana mkubwa Alikiba? Kwa hiyo huenda wakaizoea hii nyimbo mapema na wala isi trendi kama zilivyokuwa nyimbo zingine. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section. Baada ya kucomment your comment hapo chini, tutapitana next video. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo lingine kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe. This is the voice of Regist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.